Takataka hatarishi ni zile ambazo zimeelezewa katika miongozo mbalimbali ya kiserikali na unaweza ukarejea katika ile sera ya mwongozo wa sera ya mwaka 2017 ambayo imeelezea mambo mbalimbali katika mambo ya kiafya na namna ambavyo uchafu unaotokana na katika facility za kiafya unatakiwa uweze kuteketezwa na njia za kuziteketeza. Kwa hiyo tunapata nguvu kubwa sana tunapoona serikali inawekeza nguvu nyingi sana huko katika kuhakikisha tunaweza kufanya kazi zetu za kuteketeza taka hatarishi kwa miongozo ambayo imewekwa, lakini pia wao kama regulators, mfano NEMC, wengine ni pamoja na GCRA kwa maana ya idara ofisi ya mkemia mkuu, lakini wengine ni influencers kama TRA, wengine ni TBS, wengine ni TMDA. Hawa wote tunashirikiana katika kuhakikisha kwamba hazardous waste zinakuwa disposed katika njia stahiki. Mfano wa hazardous waste, tuna hazardous waste za aina mbalimbali. Moja, tuna hazardous waste ambayo ni ile healthcare waste. Healthcare waste kwa maana ya uchafu wa mahospitalini, kwa maana ya polyclinics hizi, hospitali kubwa, dispensary na kadhalika. Lakini pia tuna hazardous waste kwa maana ya overstayed and expired chemicals. Kwa mfano kuna bidhaa ambazo zimeletwa, mfano mzuri ni bandarini kule, zimekaa bandarini kwa muda mrefu mpaka zimekuwa expired. Hizo zote tunazitem kama hazardous waste. Lakini pia tuna expired drugs ambazo nazo pia huwa kama zime expire kutoka kwenye pharmacy mbalimbali nchini, lakini pia katika hospitali zetu hizo nazo hazifai kuendelea kugawiwa kwa jamii, ambapo hiyo inakuwa ni kihatarishi kikubwa sana kwenye afya ya wananchi. Kwa hiyo hivyo vyote nazo tunaenda kuzifanyia disposal, proper disposal, ambapo tunafanya uteketezaji sahihi wa kuhakikisha hivyo hazivirudi kwa walaji wetu. Katika kilele hiki cha Tanzania Health Summit, sisi TINDWA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, wageni wetu kutoka NEMC, wageni wetu kutoka TMDA na wageni wetu kutoka GCLA na wengine kutoka Aga Khan, kutoka Bariki Farmers na wengine wengi ambao wamejumuika na wadau wengine wa afya ambao wamejumuika katika jukwaa hili. Kwa hiyo nipende kuiasa jamii, bado elimu inahitajika, kwamba bado watu hawaoni umuhimu wa kuhakikisha kwamba wanafuata maelekezo ya serikali namna ya kuteketeza takataka hatarishi. Sio vizuri, na miongozo ya kiserikali imekataza kabisa, hairuhusiwi kuchoma takataka hatarishi. Takataka zote hatarishi zinatakiwa ziingie katika mpango wa kiwanda ambao kimeruhusiwa na serikali kufanya mchakato huo wa kuteketeza.
Sisi wenyewe pia tunafanya trainings. Sisi tunafanya trainings za level tofauti tofauti kulingana na operation za hizo organization. Tukienda kwenye sekta ya afya utatukuta tunafanya BLS, I mean tunafanya BLS training ambayo inaitwa Basic Life Support training. Hii ni lazima uwe certified to provide that training. Kwa hiyo sisi ni registered center Tanzania kutoa BLS training. Lakini pia tunatoa first aid trainings kwa level tofauti tofauti. Lakini pia tuna trainings nyingine ambazo tunazitoa viwandani kulingana na level ya kiwanda chenyewe. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwa njia moja ama nyingine, ni kweli ni kampuni ya afya, lakini tume diverse our activities kwenye Angles tofauti tofauti sana kama ambavyo mmeweza kunisikia.
Tunashirikiana kwa ukaribu sana na TMHS katika kuandaa mijadala ya kijamii ya wadau hasa katika masuala ya udhibiti wa taka ambazo ni hatarishi, ambazo zimekuwa kwa namna moja au nyingine haziwezi kudhibitiwa kwa njia ya kawaida ambayo inafanyika kwa mfumo wa kawaida wa manispaa. Tunazielewa taka hatarishi kama ambavyo imeainishwa katika mwongozo wa serikali wa mwaka 2017 kama ni taka ambazo ni zinachangia zaidi ya asilimia 15 katika zile taka ambazo tunasema ni za afya, sekta mbalimbali za afya ambazo tunaziita ni non hazardous, na zinachangia asilimia 15, wakati taka ambazo zisizo hatarishi ni zaidi ya asilimia 85.